Wengine sasa tunasema sasa leo naye tutaisha, leo ndo tutaifanya. Rateng hajakuja sasa usiku, yeye ndiye anaongoza hivi. Tutoke kwa spell ya wazungu. Hiyo ni spell imeshika sisi hivi hivi, spell ya hizi vitu hizi. The moment umeshaweka akili yako kuwa hii pesa ndio ina govern maisha yako, ujue uko kwa mnyongo ya Wagunda na utakuwa free wako, ujue pesa inaleta wealth, haileti richness. So wealth inakuja na sovereignty. Tukijenga sovereignty ya African people, they will reclaim their wealth. Wealth ikiwa kwa ground, Kikongo ikiwa na gold. Saa hii mzungu akigundua Kikongo iko na gold, wakina Duto hawezi fanya kitu kumstopisha. Hawezi fanya kitu kumstopisha. Wakigundua tu hapa pale kuna mercury, wewe unacheza mzungu bwana. Hujui mzungu vizuri. Dawa ya mzungu ni Ondeto. Na Ondeto amesema ukitaka kushinda mzungu, fuata maneno yake ambayo ndio hizi vitu. So tunagundua kuwa hatuwezi piga mzungu vita ati direct ati oh nini nini nini. Hatuwezi hata pinga serikali because hiyo ndio the third government yetu. Hiyo ndio the third sovereignty yetu. Huwezi jipinga. Hata that's why Gen Z wangetokuwa kwa sababu the first sovereignty, personal life yako. Second sovereignty, your environment. Third sovereignty, system, government yako. So kama government yako inaenda against wewe, utaipinga aje? Na ndio it's like immune system. Nini zako ndio zinakukula. Your own cells ndio zinakula wewe. Hiyo ndio magonjwa za chronic hapa nje. So tuelewe kuwa the best way ya kudeal na system ama shida ambazo ziko saa hizi ni kuestablish hii kitu hata kama itatake nini. Baba ameshatuambia hii kitu is far more beyond hata reasoning ya hao watu wenye tunaongelesha hivi. Imepita reasoning ya watu mbali sana, kwa sababu hii kitu inaenda kutoa tu ule Oloo original mali alikuwa. Imagine original mpaka na value zake zote na mpaka na ile kingdom yenye alikuwa, na ndio maana Japuonj kwa ignorance ya watu alienda akajenga pyramid Kikongo na akawacha hapo hapo explain mtu yote. Kwa sababu gani? Sababu hizi knowledge ilikuwa inakuja. This knowledge is anchored. Hii knowledge imekuwa established kwa foundation ya babu yetu Oloo ambaye alikuwa amejengewa pyramid kama the first altar ya kufanya hii mambo ya black people na construction ya dunia nzima. So Japuonj alijua that is coming back, ndio ashamwambia rudisha Oloo nyumbani. Hakutambukana na kurudisha Oloo chuodho. Alienda kajenga tu pyramid pale, kumaanisha nini? Amewachorea sign pale vile Wagunda ameenda kwa Bible huko. Atachora signature hapo kuonyesha hapo ndio kitu kinakuwa. So wale wenye wamejua hii information tunaongea, wale wenye wanatuelewa huko nje sasa, si nyinyi, wanafaa kucentralize, kuunite na kuanza kuongea hii mambo vile inaweza fanywa sasa officially kila mahali, kwa sababu the moment tutaanza kudiscuss the concept of vile Kabiru itakuja kuchange the economy, economy ndio life. Ondeto akisema nitakuja nibadilishe dunia ikuwe mpya, nyinyi mnangoja muone government imebadilika, sijui uchumi imeungua ika nini tena, sijui ile Victoria imekuwa imemwagika. Dunia ni uchumi, uchumi ni wewe. The moment Ondeto amebadilisha akili yangu, mimi nyumba yangu nitakuwa sawa. Na ndio maana watu wenye wanasema wanaokoka, kuanzia hiyo siku yenye unaokoka sasa wanasema umeanza maisha mpya. Kwa nini? Juu sasa umeleta all new life kwa hiyo familia yako, watoto wako, kila kitu wana follow new life. So sisi pia lazima tujue vizuri Ondeto kama amekuja kutu set free, lazima tujue how to get free. So tukiongea hii story ya Kabiru hii with what it takes, saa hizi watu wataelewa vizuri. Vile Japuonj alikuwa anasema hizi vitu yenye nawaambia mtaelewa saa hii, lakini kuna muda inakuja mtaona, mtasikia tu watu wakiongea huko nje. Hata nyinyi mtakuwa mnasema hiki tulikuwa nasikia kwa Japuonj hapa. Mtaona watu wakizitongea huko nje juu spirit saa hii haikai mahali pamoja, inaenda ikienda. Inakuja kwako inakupea, inatoka kwako inaenda anapea huyu, inatoka kwako so unapata kitu yenye unajua leo, watu wengi wanajua kesho. So maringo ni ya nini? Tuamke turudi nyumbani, na kurudi nyumbani ni first economy. Tunataka watu 30, watu 30, watu 10 wanatoka hapa, na kama itawezekana watu 30 wote watoke hapa, the best kitu andiki kutoka hapa. But ukipata watu 10 hapa, au watu 10 watapewa pesa, physical money hivi yenye wataanza kufanya nayo biashara yao. Wakati wataleta hiyo pesa, tutaconsider ile Kofa ya black people yenye tunajengea Kabiru ikiwa iko na liquid pool this side and value pool this side. Value yenu ndio wapea pesa. Pesa yenye hao wanaleta ama pesa yenu hizo ndogo ndogo ndio zinatengeneza liquid pool. Hii ikishatengeneza hii, hii inapotea. Tunabaki na values only. Whatever you want. Na wacha ni explain again how this is working. Kabiru si pesa tunahesabu kukuwa pesa mingi. Kabiru si pesa unaenda unaweka kwa bank mahali. Kabiru si pesa una exchange na mtu. Kabiru si pesa unaweza okota hapa na ukimbie nayo. Kabiru is a token of value. Pesa ya dhamana. Kumaanisha hivi, you will not have money, hautakuwa na pesa lakini utakuwa na dhamana yako. Kumaanisha ukitaka kununua gari, ukitaka kununua nyumba, unanunua. Yaani chochote unataka kwa life kama binadamu utakuwa unaweza kupata at the expense of Kabiru. Kwa sababu Kabiru itabeba the value of all Africa vile unaijua. Huwezi linganisha value yenye kwa Africa na hata dola, huwezi linganisha nayo. Dola wameiba percent kidogo hivi, percent kidogo hivi ya value yetu ndio wameweka nayo madola na mapaundi huko. Sasa hii value imebaki hapa ikiandikwa kwa hii kitu na wewe uambiwe daddy, tunakupea kadi yenye hii pesa huwezi withdraw, but you can use the card. Popote mali kuna hiyo logo ya hiyo, ukienda kwa supermarket na Naivas, ukienda tu kuna hiyo nini, chukua chochote nitakuchukua hapo. So hakuna time utakuwa na pesa kwa mfuko hivi, lakini hakuna kitu utakosa, utataka na ukose. Niambie hiyo maisha versus mtu mwenye ameweka pesa mingi kwa kona pale, hataki kuungana na wenzake. Unaona tofauti iko hapo kubwa sana. So afadhali nikuwe wealthy. Wealthy nitakuwa na what I want, niko comfortable, I'm living vizuri, hata hakuna mwenye ananisumbua na sina pesa. Hiyo ndio chenye uroho baba anaturudishia. Baba anarudishia nguvu zetu. Nguvu zetu ni zile nguvu ambazo zitafanya tuishi vizuri without kusumbukana na system ya mzungu, without kusumbukana na system ya Mwarabu, without kusumbukana na system ya Muhindi. Turudi tuishi vizuri kwa boma yetu. Wale watu watashangaa wote kuwa vile walishajenga hii pesa yao ikafika mahali mbali sana, sisi hii yetu itaingiaje kwa game? Na tunawaambia introduction ya kitu yenye na trade sio serikali inatoa, sio polisi wanatoa, sio sheria fulani inatoa, ni watu kukubaliana. Tukikubaliana tutumie hii chalk kufanya vitu zetu hapa ndani ya soko hapa, na tukubaliane, tuandikishane na msign. Mwenye amesign akibreach, kesho tukukutini huko nje, unawekwa ndani kwa sababu ulikubali, baadaye ukakataa. So hiyo agreement inakuwa authorized. So sisi kama tumedevelop kitu inaitwa smart contract yenye Kerobi akikubali na Rateng kubali na Jakoma kubali na nani Nyikanga kubali na Lopeza kubali huko na watu wa Kongo kubali na watu wa Kisumu kubali na watu wa Ndhiwa kubali na nini chenye tuko nayo within sisi tunaanza kutrade hiyo kitu hiyo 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 hiyo, na inaendelea na inashika, kwa sababu mimi nikileta shamba moja yenye iko na 2 million value, huyu alete shamba nyingine iko na 3 million value, 1.5 million value, utapata tumeshajenga tayari kwa hii value pool, tushajenga hata 10 million na watu watano tu. Hiyo 10 million kwa hii, it is a structure, virtual money ambayo imelala tu. Vile tu shamba imelala mahali na value, ndio vile hiyo kitu nini tuko imelala hapo kwa ledger. So chenye na convert ikuwe pesa ni the action of Kabiru on the verification of those values. Every time you verify something, you are paid. Hivyo ndio vile pesa inatengenezwa pale nje. Business, it means nimebuy kitu at 10 bob na nimetembea nayo, nimefanya kazi mpaka kwa huyu, sasa nampea. Hafai kunipea 10 bob, anafaa kunipea juu juu kuna kazi nimefanya in between hapo. So hiyo in between, hiyo ndio profit wanasemaga profit. It's not a profit, ni ile kazi umefanya juu ya ile chenye ulichukua. So watu wenye wanaweka profit juu sana ndio wanaharibu business. But business ni what how pesa inatengenezwa, hata hizo cryptocurrencies zote zinatengenezwa the same same way. So wakati Lopez atakuwa ana validate values za Kerobi na Ayuak ana validate values zenye huyu ndiye ameweka, hiyo difference ya huyu amefanya kazi ndio inaitwa capital. So.
So hiyo Kabiru ikijicreate in that form ya tunaweka tu values tu, alafu system ina translate hizo values, then ikikuwekea back hizo tokens, sasa kwako hizo token ni pesa, kwa sababu mwenye amevalidate zile values, sasa values can be used sababu they have been validated. Hiyo ndio main reason ya validation. Kuna watu hapa nje wanataka shamba ama kutumia shamba ama kulima ama nini, lakini hawana ile confidence ya kuja kununua peke yao, ama wanaogopa wanaibiwa, ama labda ako busy, ama labda nini. So kuna kitu inaitwa middleman. Middleman ni sisi. Wewe ndio angalie shamba pale, alafu ndio uambie ule mtu majuu, nimepata shamba. Hii shamba hapa wanauza 2 million. Sasa wewe leta 2.2 million, hiyo 2 ya juu ni yangu. So ule kishalipa hii shamba, wewe bado unaweza mwambia wacha tuifence sasa, leta pesa tu fence, ama leta pesa tuigawe gawe, tuigawe gawe so that tuuze tupate pesa mingi, ama leta pesa tuijenge. Hiyo ndio chenye tunajaribu kujenga hapa. That is exactly what we are trying to create here. When we create the validation process, hiyo ni sasa after hao watu 30 walikuwa trained. Jua watu 30 walikuwa trained, wapewe pesa, waanze business. Hiyo business yenye wataanzisha ndio itapower hii kitu. Because as vile tumeandika smart contract ya hii, tunataka tutoe akili ya Mwafrika kwa pesa ya kawaida as much as possible. Why? Kwa sababu hiyo pesa imemwenslave na jui. Imagine hakuna mzungu amekuja hapa na kiboko, hakuna polisi amesimama hapo kwa nini na bunduki, hakuna mtu anakuforce. Chenye umeshikwa nayo na imekushika, imekuteka nyara kuwa one, you must be a slave. Slave ni kusema aje? We kama hutaki kusota, enda ujenge kingdom ya mwingine. So kuna makazi pale nje, enda ufanye hizo kazi upewe peanut, kumaanisha enda ukuwe slave. Ukitaka kukua rich, because hii pesa inakukosa Africans wanakuwa rich. Ukitaka kuwa rich, sasa amua either kuwa mkora, either ibia mwenzako, piga deals zenye za make sense. Juu huwezi lipwa na wale mshahara utoboe kwa rich. Huwezi. Mshahara ya wale watu ni hiyo tumbo yako tu. Make sure unaendelea kufanya kazi. So it makes sense kwa black people. Either you be a thief to become rich by kunyang'anya wenzako, alafu unakuwa rich, ama you stay poor in the slums, hauna kitu. Wakati uko poor in the slums, hauna kitu, now endanga industrial area kutafuta do, endanga lights, industry lights, endanga airport, endanga wapi, we tarmac, we tarmac, we tarmac, tarmac ukitafuta pesa, because sasa hutaki kufuata ile system ya wizi. If tunaweza toa hii kitu kwa akili ya watu, then to plant this in the mind of the people, utaona sasa mindset ya life inaweza kuchange from the house. Shida mingi za nyumba, mnisikize vizuri, zinaanzia kwa mfuko. Shida mingi sana za nyumba zinaanzia kwa mfuko. Hata kama wewe ndio umebarikiwa na familia inakaa mzuri aina gani, kama uko kwa system ya wagunda ya pesa flow inaitwa flow, then lazima mtagwarana tu kwa hiyo nyumba. Hiyo si siri. Ama ni uongo, Mabira? Mtagwarana tu kwa hiyo nyumba juu hii ndio ina control hizo nyumba. So the moment una change hii concept, unaweka hii kwa akili ya mtu, anaanza kutulia. Sasa ile kugwarana inaanza kuenda chini kwa sababu hakuna kitu inakupush ati enda ununue kitanda. Hapana, hakuna kitu. Ukitaka kitanda iko kwa ile system yetu. Sasa nini nakupush? Nataka kwenda saloon, wa salonist wako ndani ya hii system yetu. Mimi ni carpenter, wa carpenter wako ndani ya hii system yetu. Utapushiwa na nini? So create your own, create your own, create your own. Hii ndio system tumekuja nayo saa hii. So ndio hii ianze kufanya kazi. Haingefanya kazi bila nyinyi kuona capital seed hapa. Na ndio sasa baba ameleta na hii story ya green card. Nyinyi kila wakati naona hii vile tumelegea, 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 lakini mwendo ni polepole, but tutafika tu. Wakati tulikuwa huko nyuma tulijiuliza sasa hii mchango kidogo kidogo hii ya 10 10 hii, 100 100 hii itaweza kurudisha ule nyumbani ama kuseti Nairobi kwe center ya kuleta weusi ndio waende Ikongo? Hii haiwezi wezekana. Sasa baba akaleta concept ya Kabiru.
Kabiru ikawa ni kitu yenye sasa inaanza ile question tulikuwa nayo. Lakini sasa ndio ianze kufanya kazi nayo, you need liquid money. Ndio watu waanze kumove nayo. Liquid money ndio hiyo, unapiga deal haifiki, unapiga deal haifiki, unapiga deal haifiki. Kwa sababu gani? Wacha niwaambie kwa nini leo deal mingi haifikangi mapema, hata mimi deal zangu hazifiki. Sababu baba, hii kitu leo mkisikia mtakuwa wajanja sana. Baba na nini wamekaa hivi. Leo sikia hii kitu mzuri. Hii ni code. Baba na mwenzake ndugu yake wamekaa kwa kiti. Baba amekaa hapa, ndugu yake amekaa hapa. Wewe ndio muombewa, unakuja kuombewa, unapiga magoti hapa. Baba amekaa hapa, ndugu yake amekaa hapa. Ndugu yake ni anti wewe kumove forward. Baba ni pro wewe kumove forward. Si tumesikizana hii mambo ya pull and push. Mwingine anataka uende, mwingine hataki uende. Na hiyo struggle ndio tuko nayo kama binadamu. Hata hii mambo ya wokovu yote tutakuelezea hiyo mambo. So, the moment umetaka toka kuomba hapa, wewe ujuangi nani umeongelesha. Na mara mingi sana in 100% of the cases huyu ndiye anakuja kwanza. Mara mingi sana yeye ndiye anakuja kwanza. Na because sisi hatuna ile patience ya kutell kama ni baba ama si baba, wewe unaenda tu ushaomba. Na wanafanana na baba like usiku na mchana. Mpaka baba, kuna mafunzo zingine siweka hii huja hapa, taletea hapa. Baba anaongea peke yake, anasema, unaona hizi maroho zinaimba hapa zote, maroho anaongea sasa, hiyo juu imepapa hapo vibaya sana. Eh, baba, hapo imechacha. Baba anasema, unaona hawa watu wote hawa si jopolo yote. Tumechanganyishana, tumechanganyikana. Kuna joko wadu hapa ndani na kuna pia malaika hapa ndani. Kumaanisha unaweza toka hapo na anything. So Mwafrika hajafunzwa hiyo kitu. Kuna vile ukienda kwa baba, ukijua formula vile unaenda kwa baba, unaweza enda direct kwa baba direct tu, hata huyu akusikusumbue. Kama unajua formula. Siku ile ulijaribu kuipata hapa kidogo tu ukashindwa. Lakini kama hujui formula, basi utaomba bro, utaomba. Juu baba pia the moment huyu anakuhudumia, yeye ametulia tu. Ana haizi interfere. Choice ni yako. Umeamua kujichoma kwa nyumba yako, anatuma malaika ya huyu jamaa huyu, malaika yake anakusaidia kujichoma kwa hiyo nyumba vizuri, tena anawasha moto na make sure umefunga hiyo mlango vizuri. Huyu ni malaika. Unachomeka kwako, baba anacheka. Hii Kabiru ndio itaenda kutuanzisha. Niliambia Nyikang last week, tafuta watu sita. Sasa tafuta watu 10 out of hii program. Tawi itafute watu 10, Kiwanja itafute watu 10. Jua watu wamesema 30 ni ile mini grade ya kuandika proposal ya kusaidiwa. So after hii 30 imeshatrainiwa, hao watu as a group wanaform kitu inaitwa cooperative.